Mamake angekuwa hai angekuwa anaosha vyombo saa hii usiku?
Hapana.
Si angekuwa analala kesho aende shule? So tunaomba mama uandamane na sisi hadi kwa kituo cha polisi.
It is not right. Unaona hao watoto wako umezaa, ungependa mtu awafanyie hivyo leo ikakuwa uko hai?
Wewe ungependa watoto wako wasiende shule?
Jana, jana mama, si jana uliambia huyu mtoto akufanyie kitu ukamwambia akikataa utamdunga kisu itokee wapi?
Hmm? Alikwambia atakudunga kisu itokee wapi mama? Huyu ni mtoto wa miaka 12 ambaye alikuwa anafanyishwa kazi ya nyumba. Wazazi waliaga dunia, akaletwa na anti yake ambaye amemfanya maid, analea watoto triplets na pia anaosha vyombo. Tumempata akiosha vyombo saa hii ni saa 4 ya usiku inaelekea saa 5. Wazazi wake wako wapi?
Mzazi wake alikuwa sister mamangu na alipass.
Wewe unaona ingekuwa sister yake angekuwa hai, huyu mtoto angekuwa anakaa nyumbani?
Hapana.
Si angekuwa shule saa hii? Ako na miaka
Huyu mtoto mbona umekuwa ukimchapa? Ona hata mkono zake ni baridi. Sasa ni saa ngapi mtoto?
Alikuwa anaosha vyombo?
Hapa nje.
Ah, yeah. Eh?
Tumeingia alikuwa na Anaosha vyombo saa hii.
Alikuwa anaosha vyombo.
Alikuwa anaosha pale.
Ulikuwa unafanya nini saa hii?
Nilikuwa naosha vyombo.
Ulikuwa unaosha nini?
Vyombo.
Vyombo saa hii saa 5 saa 4 usiku. Madam, huu ni bosi wako.
Mate.
Promise.
Huyu mama alichukua mtoto kutoka ushago. Mtoto kulingana na ile information tuko nayo ni wa miaka 11. Yeye anasema ni 13. Akampatia kazi ya nyumba. Anamsaidia kulea watoto, anamsaidia kulea watoto triplets. Wako watatu. Na ukiangalia mikono ni baridi, mtoto alikuwa anaosha vyombo saa hii saa 4 ya usiku. Wao walikuwa wamelala, mtoto anaosha vyombo nje.
Yes.
Alichukua mtoto yatima, hata kama ni mtoto wa sister yake ama relative wake, mtoto yatima hafai kuteseka.
Unatesa mtoto. Yes.
Watoto yatima wanateswa na anti zao na ango zao na stepmothers. Piga ripoti tuweze kwa rescue.
Na pia ukisaidika utafanya nini?
Saidie, usiteseke.
Nitasaidia wengine.
Tukusaidie usaidie wengine. Kwa hivyo umekuwa ukiteseka sana na hii baridi.
Pole mama. Oi.
Hata habari yako madam? Kuna mtoto tunatafuta.
Hebu kuja wewe msichana.
Mi naitwa Mosiria. Mi ni ule napenda watoto wadogo kama wewe, tunawasaidia. Wewe unasoma?
Bado.
Mbona usomi? Zidi sababu wewe ni mtoto mdogo. Nataka unieleze, uko class?
Promise.
3.
3. Ulitoka nyumbani kwa kuja hapa lini?
Kitambo.
Unajua huyu mtoto huyu? Wamjua?
Eh,
Huyu mtoto amebebwa ni wa nani?
ni wangu.
Huyu mtoto anasoma?
Hapana.
Mbona asomi?
Okay.
Ha? Hebu karibia hivi tueleze mbona asomi? Acha kujificha.
Jo, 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 jo.
Usiogope, eleza tu.
Unatokana utu bila kuogopa.
Karibia hivi tueleze mama. Hatuko hapa kukuharass, tuko hapa kujua mbona huyu mtoto mdogo anafanya kazi ya nyumba badala ya kwenda shule asome kama wengine. Huyu mtoto huyu. Mbona umempatia kazi ya nyumba?
Naweza.
Tunataka kumaliza hii uozo ya watu kuleta watoto wadogo, mtoto wa miaka 11 kumfanyisha kazi ya nyumba. Si mtoto ni maid?
Huyo unamlipa pesa ngapi?
Hapana.
Unamlipa pesa ngapi?
Huyo mtoto, before we continue, huyu mtoto nilimtoa ushago. She is my cousin, si ati ni maid. Nilimtoa ushago juu sikuwa na mtu wa kumsaidia after nimejifungua. Akasema akuja nisaidie, alafu ikifika next year, next year naye nilikuwa nimeplan nimpeleke shule mimi mwenyewe next year.
Next year. Mbona si this year sababu anafaa kuwa shule kama watoto wengine?
Ulimchukua lini nyumbani?
Ulimchukua lini?
Nilimchukua last year September.
Wewe uko na watoto wangapi?
Watoto watatu.
Watoto watatu. Wa kwanza kuna miaka ngapi?
Wote wanatoshana, wako na mwili mmoja.
Ni triplets.
Miaka ngapi?
Watu wanaenda shule.
Nataka nijue.
Si wakubwa, wako 14 months.
Ngoja. 14 months. Wote.
Na huyu ndiye anabaki nao.
Na huyu ndiye anabaki nao.
Siendi mahali, tunakuwa naye.
Huyu mtoto wakati ulimchukua ulikuwa umpeleke shule. Mbona hajaenda shule?
Na nilikuwa kwa preparation ya kumpeleka shule.
Mzee wako ako wapi?
Kwa sasa ako, lakini ni mgonjwa.
Sasa tuko hapa kurescue huyu mtoto apelekwe shule. That's why we are here. Na tutaomba waandamane na sisi waende umhand over tukusaidie kumpeleka shule kwa sababu umeshindwa kumpeleka wapi?
Ako na wazazi.
Shule. Wazazi wake wako wapi?
Mzazi wake alikuwa sister mamangu na alipass.
Sasa babake hatujui.
Oh, hana baba. But wewe unaona ingekuwa sister yako angekuwa hai, huyu mtoto angekuwa anakaa nyumbani?
Hapana.
Si angekuwa shule saa hii? Ako na miaka ngapi?
Ako 13.
13. Anafaa kuwa shule.
Ya ukweli.
Amezaliwa 2013.
So, madam, iko hivi. Tunaomba utaandamana na sisi hadi kituo cha polisi. Huyu mtoto anakuwa handed over kwa children's officer, apelekwe mahali ataenda shule. Sasa sawa?
Mtoto mbona umekuwa ukimchapa? Ona hata mkono zake ni baridi. Sasa ni saa ngapi mtoto?
Alikuwa anaosha vyombo?
Alikuwa anaosha.
Ah, yeah. Eh? Alikuwa anaosha vyombo.
Alikuwa anaosha pale.
Ulikuwa unafanya nini saa hii?
Nilikuwa naosha vyombo.
Ulikuwa unaosha nini?
Vyombo.
Vyombo saa hii saa 5 saa 4 usiku. Madam, huu ni bochi wako.
Mate.
Wacha kudanganya.
Tutakusaidia uende usome hadi university. Acha kuogopa mama.
Tumekuwa tunabembeleza mtoto na yeye.
Sasa anaosha vyombo amesema.
Hebu nikuulize, mbona ungeosha hiyo vyombo saa hii usiku hii baridi na huyu mtoto?
Ona.
Mama yake
Nimekuwa okay. Nimekuwa nimebeba mtoto mmoja huku mbele, mwingine huku. Si ati
Na yeye alikuwa anakuoshea vyombo.
Na
Lakini sasa huyu mtoto mamake angekuwa hai angekuwa anaosha vyombo saa hii usiku. Si angekuwa analala kesho aende shule. So tunaomba mama uandamane na sisi hadi kwa kituo cha polisi ili uende huyu mtoto akuwe handed over kwa children's officer for protection mpaka ile siku utakuwa ready kumchukua umsaidie. Sasa sawa? Kwa sasa ni mali ya serikali. Tumepokea complaint, si ati hatujapokea, tuko na video mingi sana.
Mingi sana sana Ukishuka watu, ukimpea watoto wakae nao, you know it is not right. Unaona hao watoto wako umezaa, ungependa mtu awafanyie hivyo leo ikakuwa uko hai?
Wewe ungependa watoto wako wasiende shule?
Jana, mama. Si jana uliambia huyu mtoto akufanyie kitu ukamwambia akikataa utamdunga kisu itokee wapi?
Alikwambia atakudunga kisu itokee wapi mama?
Promise anaogopa kuongea.
Eh?
Promise usiogope.
Unaona hizo video zote?
Unaona hizo zote ulimwambia, mimi nilijua aje umemwambia utamdunga kisu itokee kwa mgongo.
Video ziko hapa zote. Vitu nyingi sana ziko hapa.
Madam, mahali tuko hapa, huyu mama alichukua mtoto kutoka ushago. Mtoto kulingana na ile information tuko nayo ni wa miaka 11. Yeye anasema ni 13. Akampatia kazi ya nyumba. Anamsaidia kulea watoto, anamsaidia kulea watoto triplets. Wako watatu. Na ukiangalia mikono ni baridi, mtoto alikuwa anaosha vyombo saa hii saa 4 ya usiku. Hii baridi yote mtoto anaosha, hata hana nguo ya joto. Eh? So hii ni mateso kwa huyu mtoto, ndio maana tuko hapa tuweze kumrescue. Tuko na maafisa wa polisi ambao watampeleka apelekwe kwa safe house, mahali huyu mtoto atakuwa safe hadi pale hao watakuwa ready kumsaidia, lakini kwa sababu hamsaidii, wacha serikali imsaidie. Ndio maana tuko hapa. Mam, tunaomba utaandamana na sisi, maafisa wa polisi watakuelekeza vile utajazia hizo forms, mtoto aenda kwa safe house mpaka ile siku utakuwa ready kumpeleka shule, lakini sasa serikali itampeleka shule kwa niaba yako. Sasa
Ushaelewa?
We have videos, tuko na evidence. Na vile tuko hapa we have all the evidence, ni vile mtoto hawezi ongea na ndio maana tuko hapa. Mtoto huyu hawezi ongea. So na pia kuna mwenzangu hapa Mama Boaz alipata information kwamba huyu mama alitishia mtoto akimwambia asipofanya kazi ya kulea watoto atamdunga kisu itokee kwa mgongo.
Yes.
So huyu mtoto ametishiwa. Neighbors wamekuwa wakitutumia evidence. Mikono ni baridi, unasikia?
The hands are so cold.
Unaona venye iko so cold. Huyu mtoto hata anaweza pata pneumonia kwa sababu ya kazi ya nyumba.
Na since video za kwanza, ever since the first video that was sent, hizi nguo tu
Hii nguo tu. Hizi tu nguo.
Na huyu mtoto hajaibadilisha nguo kwa video is the same same clothes.
Kwa video zote.
Wao walikuwa wamelala, mtoto anaosha vyombo nje.
Yes.
Alichukua mtoto yatima, hata kama ni mtoto wa sister yake ama relative wake, mtoto yatima hafai kuteseka.
Yes.
Watoto yatima wanateswa na auntie zao na uncle zao na stepmothers. Piga ripoti tuweze kwa rescue.
Na pia
Kwa wale ambao mnatutizama, there are people are following this live from US, from London, those who have joined from Minnesota. I want to tell you that we are here to rescue this young girl. Huyu ni mtoto wa miaka 12 ambaye alikuwa anafanyishwa kazi ya nyumba. Wazazi waliaga dunia, akaletwa na auntie yake ambaye amemfanya maid, analea watoto triplets na pia anaosha vyombo. Tumempata akiosha vyombo saa hii ni saa Saa 4 ya usiku inaelekea saa 5. Hebu nione masaa yapi haya. Tumpata akiosha vyombo saa hii. Maji baridi, mama amelala kwa nyumba na mzee wake wako kwa nyumba, wao wanasikia majoto, mtoto akiteseka. So we have rescued this young girl. Tutampeleka safe house ili aweze kurudi shule asome. Nataka tukusaidie usiteseke.
Utafanya nini?
Nitasaidia wengine.
Tukusaidie usaidie wengine. Kwa hivyo umekuwa ukiteseka sana na hii baridi.
Pole mama.
Unaamkanga asubuhi saa ngapi?
Wanaamka 7:30.
7:30. Wewe ndio unaosha vyombo? Wewe ndio unatengeneza breakfast? Chungu sana kwamba sister yako amekufa, amekuachia mtoto ama ameacha mtoto ushago, unachukua huyo mtoto unamfanya kazi ya nyumba ya maid. Alee watoto wako ambao umezaa triplet badala ya kuandika maid, na mnaishi Rongai, nyumba mzuri, mnalipa rent. Kulipa maid 12,000, 13,000 haiwezi kuwa ngumu. Mnachukua mtoto wa miaka 12 ndio mmeweka kama mbochi, ndiye anaoshea vyombo, mtoto anateseka, wengine wanaenda shule, yeye haendi shule. Hata tumemuuliza watoto wake atawafanyia hii kweli? Kwa sababu huyu ni mtoto hana baba hana mama, unamtesa. Hiyo sio haki, na nataka kuomba wale wanatesa watoto wa watu, msitese watoto. Habari yenu? Uko safe? Ni officers ambao wametusaidia for this operation. Asante sana officers. Now you can proceed with your work. Huyu ndiye anasimamia maneno ya agenda na hao wote wako kazi pamoja. Asanteni sana.
Thank you very much, Your Honor.
Yeah, asante sana. Thank you so much.
Lakini Rongai ni ya watu wa nguvu.
Tumeshamweka ndani. Tumeshamweka kwa gari.
Kuanga tight. Security inakuanga tight. Kwanza Rongai. Next patient. Kuna mwingine anaingia?
Hiyo inaitwa Mariam.
Mheshimiwa, uko na timu ya nguvu.
Eh, niko na watu wa nguvu. Naona watu wa nguvu.
By the way, since I met this team, I was doing these rescues alone, but kutoka nipate timu ya nguvu, nani kama hii team, nikapata warembo wengine wako pale ndani na chief mwenyewe.
Operation ni mwecheche.
Eh,
Sawa. Eh. Naje mtoto? Huyu ni follower wangu, mbona anatoroka? Habari. Imagine that girl, your age mate, is not in school, she's a housemaid. That's very bad. Yeah, we have taken her action, we have rescued her. Niaje ndugu zangu? Rasta ni aje? Sipendi kuona marasta wakiteseka. Finally tumefikisha huyu mtoto kwenye kituo cha polisi mahali ambapo ataprocessiwa to a safe house. Na pia ako na ndugu zake, siblings wake, tutaitisha namba tuweze wafuatilia waweze kusaidiwa.
Kuna ingine.